Singida?
Hapana, mimi sikubahatika kwenda, lakini mapema sana nimekuja hapa kwa lengo la kupokea timu.
Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo niliweka azima kwenye moyo wangu nikutane na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa sababu gani?
Nashukuru nimekutana naye, nimezungumza naye. Sababu za kuja kutaka kuzungumza naye ni nini? Kwanza ni kumtia moyo. Kumtia moyo kwa sababu ajali kazini. Bakari Nondo kuna baadhi ya watu wanamlaumu kwa kile kilichotokea, lakini mimi binafsi niliangalia kama sehemu ya changamoto ya mchezo. Bakari Nondo kufungisha lile bao la kwanza, labda kusababisha na bao la pili. Wapo watu wanajifunga sana sana sana. Yeah, Simba sisi tunamfunga goli moja, amejifunga nani? Alijifunga Kevin Kijili. Lakini ni hali ya mchezo tu inatokea. Bakari kujifunga ni sehemu ya kawaida ya mchezo, sio kupelekea watu waanze kumchukia au kufanya nini. Mimi nimezungumza naye Bakari na nimemtia moyo, na mimi kaniambia asante kwa maneno yako na nayafanyia kazi, lakini najua ni sehemu ya changamoto za mchezo.
Matokeo ya jana yanaenda kuathiri kwa namna gani mbio za ubingwa kwenu?
Matokeo ya jana, kwanza kabla Simba hajacheza hatuwezi kujua chochote kinaweza kikatokea pale Kigoma, lakini kama atakuwa ameshinda gepu inabaki alama 2. Lakini niwatie moyo wana Yanga, alama 2 bado sisi tuko na usukani, sisi ndo bado tunashikilia ligi, sisi bado ndo tuko mbele, kazi bado ipo, sisi nafasi ya ubingwa bado tunayo. Kwa nini? Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ilifikia hatua ikabaki alama 1, si ndio? Kama ilibaki alama 1, kwa nini ilipanda ikabaki ikaja tena mpaka kuwa alama 5? Ndo ligi inavyotakiwa kwenda hivyo. Tumeluzi mechi ya jana, labda huenda huko mbele wenzetu nao wakaluzi, huenda huko mbele sisi tukashinda michezo yote. Imagine kwamba tumeshinda michezo yote, tunakuwa nini? Tunakuwa bingwa. Kwa yote tumeona kuna watu wamefurahi pale Kigoma, wameacha kufanya mazoezi, wamerukaruka. Ya kwa ndo sehemu ya mchezo.
Kuna mna mechi tatu ambazo zinaonekana kuwa ngumu. Mna mechi ya TRA, mna mechi ya JKT, mna mechi pamoja na Azam. Kwa nini unasema kwamba kuna possibility yenyewe kushinda mechi zote zilizosalia?
Ya kwanza unaangalia Azam sisi ni wenyeji, TRA sisi ni wenyeji, na huyo mwingine naye si nani, Fountain Gate nao sisi pia ni wenyeji.
JKT.
Sikumbuki mara ya mwisho ni lini kwenye mchezo wetu wa nyumbani tukiwa kama wenyeji tulipoteza mchezo. Michezo migumu mara nyingi inakuwa iko ugenini kwa sababu tunakuwa kwenye mazingira ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo naamini kwenye michezo hii sisi ni wenyeji, tuna kazi kubwa ya kufanya. Mimi wito wangu ni mmoja tu kwa wanayanga. Tunaonekana kama tumeanza kulose, hatufanyi kazi. Kumbukeni hii ni vita, watu wanaotaka ubingwa. Mechi zetu wanazicheza, za kwao wanacheza. Tushtuke. Mimi naamini mechi ya jana hakuna mwana Yanga yoyote ambaye amefanya kazi yoyote. Nikisema hivyo wananielewa. Kama haijafanyika kazi yoyote, matawi yako mengi, kaeni chini muangalie. Kila mechi vita, zimebaki alama 2 kama Simba atashinda. Akishinda zimebaki alama 2. Hizi alama 2 tunazilinda kwa ulinzi gani? Usizilinde kwa maneno. Andaa silaha za kutosha, nyuklia, mabomu ya kutosha kulinda hii.
Kizinga, ukipewa nafasi ya kuongea na Diarra pamoja na Prince Dube, utawashauri neno gani?
Naam. Kwanza Diarra nilikuwa namfuata. Wote nilikuwa na wafesi watu watatu. Nimemfuata, nimeanza kwanza na Masalanga, nimezungumza naye vizuri sana. Nikafuata Bakari Nondo, lakini nimemuona Diarra anakuja. Wakati nataka kumfuata, kwanza alionekana ni mkali. Hata waandishi alikuwa hataki wamuoji, wamchukue chochote. Baada ya kumuona na ile tempo ile ya hasira, kwa sababu taarifa nilizonazo, Diarra akiwa na hasira usimsogelee, unaweza ukachezea hata ngumi. Kwa hiyo nikawa nimemuacha, lakini Prince Dube wakati nikitaka kuzungumza naye, usafiri ukawa umefika umeenda. Lakini kupitia hapa naomba tu nimwambie Prince Dube, mwana wa mfalme, wewe ni mfungaji bora sana na ni mtu ambaye unatumia nafasi sana. Jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwako. Kumbuka mara nyingi sana wewe umekuwa ukizitumia nafasi, na katika mfungaji bora kwenye timu yetu ni wewe. Naamini jana zimekuja nafasi nyingi, haikuwa riski yako. Kama ingekuwa ni riski kwako, naamini jana ulikuwa unatoka hata na mpira, kwa sababu ulipewa nafasi nyingi sana, ulipata nafasi nyingi sana, hazikugeuka kuwa magoli. Kwa hiyo Mungu atakusaidia, wakati mwingine utafanya vizuri na utafunga tu. Kikubwa amini katika uwezo wako, amini katika kipaji chako. Usife moyo kwa mchezo wa jana. Tumefungwa, hakuna timu isiyofungwa. Tumefungwa sisi, tumejilinda kwa muda mrefu, lakini watoto wa Dodoma wameenda kuivunja B fresh tu, hamna shida.